Na mwanasheria mkuu Justin Muturi ameidhinisha mswada wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, akisema unaangazia masuala yaliyoibuliwa na mahakama. Hata hivyo, akiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu ujenzi na mipango ya miji, Muturi alishauri bunge la taifa kuhakikisha mswada huo unafikishwa katika bunge la Seneti, kwani masuala yaliyoibuliwa yanahusu kaunti. Alipokuwa akiwasilisha mswada huo bungeni mwaka jana, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa alisema mswada huo hauhitaji maoni ya maseneta.
It's a very good.
Kamati ya bunge la kitaifa kuhusu ujenzi na ile ya fedha pamoja zilimwalika mwanasheria mkuu Justin Muturi kupata ushauri wake kuhusu mswada wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu endapo unakinzana na sheria zilizopo na iwapo unaangazia masuala yaliyoibuliwa na mahakama. Muturi alisema mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu unapaswa kutekelezwa kwa pamoja na taasisi kadhaa za serikali na mkinzano wowote kati ya ngazi mbili za serikali zinapaswa kushughulikiwa kupitia mashauriano.
The likelihood of potential overlap between the national government and the county governments with regard to housing function is likely to be experienced in the area of planning and development as provided for under clause 10 of the bill. Any such overlap in discharge of the functions between the two levels of government may be addressed through an express provision in the bill providing for consultation and cooperation where such arises.
Kwenye uamuzi wa kubatilisha matozo ya ada ya ujenzi wa nyumba mwezi Novemba mwaka jana, jopo la majaji watatu wa mahakama kuu lilisema ada hiyo haijakitwa kwenye sheria. Akiidhinisha mswada huo uliowasilishwa na serikali, Muturi alisema umetoa mfumo wa sheria wa kutekeleza mradi huo jinsi ilivyoagiza mahakama.
By proposing to enact the bill, therefore, government is responding to the ruling of the court by establishing a legal framework for affordable housing and management of the funds to be collected under the proposed law. The bill further addresses the certainty of the law in terms of good governance, transparency and accountability as enshrined in Article 10.
Wabunge waliibua wasiwasi kuhusu jinsi Wakenya walio katika sekta ya jua kali watalipa ada hiyo na ni kwa nini nyumba hizo haziwezi kukodishwa. Spika huyo wa zamani wa bunge la taifa aliwashauri wanachama wa kamati hizo kuhakikisha mswada huo unawasilishwa katika bunge la Seneti kwani unahusisha masuala ya kaunti.
A mama mboga, a boda boda rider. How do you determine his gross income? Because this is a person that collects money, 20 bob, 200 shillings. Who is the employer that you will deduct 1.5?
What is contentious now is paragraph 8 of that Schedule 4. So how will we take into consideration this function to the county government? What is your proposal?
I did note that just after the memorandum of objects and reasons, the leader of majority, who is the sponsor of the bill, has indicated that this bill does not concern counties. I think we'll be cheating ourselves to say that the bill does not concern counties.
Gichuki Wachira, Darubini.